But think of it, a modestly successful comedian, President Zelensky, talked the United States of America into spending $350 billion to go into a war that basically couldn't be won.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni juu ya kile kinachoendelea kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo unaweza ukasema kwamba utawala wa sasa wa Marekani ni kama vile umemgeuka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini pia ni kama vile umemsaliti moja kwa moja Bwana Zelensky, na ni kutokana na mashambulizi ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini pia majibu ya rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, katika kipindi ambacho rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump alikiri hadharani kusema kwamba mpango wake wa awali ni kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, ni hata kabla ya kupata urais nchini humo, ambapo katika kampeni zake za kutaka urais alinukuliwa hadharani akisema kwamba moja kati ya mipango yake anayopanga ni kuhakikisha kwamba vita nchini Ukraine inaisha kabisa. Hata hivyo, baada ya kuingia madarakani, rais huyo alitangaza kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya kumaliza vita hivyo ambavyo vimedumu kwa muda mrefu ndani ya miaka mitatu. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump ameonekana kupingana na utawala uliopita ambao ulikuwa ukitoa misaada zaidi kwa ajili ya Ukraine, lakini pia ukitoa nafasi kubwa kwa ajili ya Ukraine katika mapambano dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, baada ya kuanza harakati za kumaliza vita hivyo, ambapo Bwana Donald Trump aliteua viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuendesha namna ya kumaliza vita hivyo, katika siku za hivi karibuni, rais huyo anaonekana kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuzungumza namna ya kutatua mzozo huo. Hata hivyo, mazungumzo yao yalipelekea mazungumzo mengine ya wanadiplomasia ambayo yamepangwa nchini Saudi Arabia katika jiji la Riyadh, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Bwana Marco Rubio walikubaliana katika mazungumzo ambayo yalitengeneza mwanya wa kukutana kwa marais hao wawili kwa maana ya Putin pamoja na Trump huko huko Riyadh, lakini katika kukubaliana kile ambacho kimetajwa kwamba ni katika kumaliza vita kati ya Warusi na wa Ukraine. Hali hii imeamsha mataifa ya Magharibi ambayo yalikuwa yakishirikiana na utawala uliopita wa Joe Biden katika kupeleka silaha nchini Ukraine, lakini pia kupeleka mafunzo pamoja na fedha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Sasa rais wa Marekani Bwana Trump amekuja tofauti kabisa na kile ambacho wengi wametarajia, lakini pia wakati huu taifa kama vile Ufaransa kupitia Emmanuel Macron rais wake wanaona kwamba ni kama vile rais wa Marekani Donald Trump kwanza amewasaliti NATO, lakini pia ameisaliti Ukraine. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni rais huyo wa Marekani aliandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akisema kwamba rais huyo wa Ukraine anapaswa kuwa mtulivu, lakini pia amemkashifu kwa kumuita dikteta asiyetaka uchaguzi, lakini kiongozi asiyeridhika na kile alichopewa, huku Marekani kupitia rais huyo Donald Trump akisema kwamba anahitaji fedha zote ambazo Marekani imezitumia katika kipindi cha vita kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, wakati huu makamu wa rais JD Vance anatoka hadharani na kumshambulia rais huyo wa Ukraine akisema kwamba kitendo cha bwana Zelensky kumshambulia Donald Trump hakutamfanya apate upendeleo wowote kutoka katika ikulu ya White House. Vance alitoa maoni yake baada ya Zelensky kupendekeza kwamba Trump alikuwa akiishi katika nafasi ya upotoshaji ya Urusi katika mahojiano yaliyochapishwa katika gazeti la Daily Mail siku ya Jumatano, ambapo Vance anasema kuwa maneno kama hayo hayakubaliki na wala Zelensky hatapata huruma ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Wazo kwamba Zelensky atabadilisha mawazo ya rais kwa kumsema vibaya kwenye vyombo vya habari vya umma, kila mtu anamjua rais, atakuambia hiyo ni njia mbaya ya kukabiliana na utawala huu, Vance alisema. Ni wazo, tunawapenda watu wa Ukraine, lakini ni wazi tunadhani kwamba vita hivi vinahitaji kufikia mwisho na haraka zaidi, aliongeza Bwana JD Vance. Hiyo ni sera ya rais wa Marekani, haina msingi wa habari za Kirusi. Awali Zelensky aliweza kufadhaika kuwa mazungumzo ya Marekani na Urusi mjini Riyadh siku ya Jumanne yalipangwa bila ushauri au kibali chake. Akizungumza na waandishi wa habari saa chache baada ya mkutano huo, Trump alidai kuwa Zelensky alikuwa na kiwango cha chini cha idhini ya watu wa Ukraine cha asilimia 4 tu ya ndani, na akapendekeza kwamba Ukraine inapaswa kufanya uchaguzi haraka ikizingatiwa kuwa muhula wa rais ni wa miaka 5. Kulingana na katiba ya Ukraine, Zelensky alitakiwa kumaliza utawala wake mnamo mwezi Mei mwaka 2024. Zelensky alijibu hoja kwa kutaja kura za hivi majuzi iliyopendekeza kuwa asilimia 57 ya Waukraini wana imani naye. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kuchukua nafasi yangu sasa haitafanyika, alisema Jumatano. Maafisa wa Ukraine hapo awali walisema kuwa haiwezekani kufanya uchaguzi chini ya sheria za kijeshi. Vance alisema zaidi kuwa Zelensky alikuwa tajiri kidogo baada ya kupata fedha kutoka mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani. Hata hivyo, kitendo chake cha kumkosoa Trump kwa kuangazia haja ya kufanya uchaguzi nchini mwake, wazo kwamba huwezi kuwa na uchaguzi katikati ya vita, nadhani ni wazo potofu, aliambia chapisho la The National Polls siku ya Jumatano. Haupaswi kamwe kuanza vita hivi, Trump alimweleza Bwana Volodymyr Zelensky, akisema kwamba kitendo chake cha kuendelea kubishana na rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump ni kitendo cha kuanzisha vita nyingine. Trump aliendelea kumlipua Zelensky siku ya Jumatano akidai kwamba alikuwa akifanya kazi mbaya ya kuendesha nchi na kumshutumu kwa kusimamia vibaya misaada ya kifedha ya Marekani. Dikteta bila uchaguzi, Zelensky afadhali aondoke madarakani haraka, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.